Nishati na Maji EWURA kutangaza bei mpya ya mafuta, baadhi ya wananchi wa Dodoma wametoa maoni yao kuhusu suala hilo na kuiomba serikali kuangalia upya utaratibu huo. Wamesema mafuta yanavyopanda na kushuka mara kwa mara yanasababisha biashara kuwa ngumu, hasa biashara za taksi ambapo wanalazimika kuongeza na kushusha bei mara kwa mara.
Kupanda kwa mafuta bei kunatuathiri kwa sababu utakuta ndani ya wiki moja yanapanda na ndani ya wiki moja hiyo hiyo yanateremka. Kwa hiyo inatuathiri kibiashara hapa, sababu inabidi tuwe tunabadilisha badilisha bei za teksi kila wakati.
Na kero hizi za mafuta hizi ziko nyingi sana. Kwanza zinauzi, zinakera, yani ni shida moja kwa moja, na pia inachangia pia kazi kwa, na sababu yake ni kutokuwa na msimamo.
Unapopandisha mafuta leo, unamgusa mtoto mdogo, yule mtoto anayenyonya, unawagusa wale watoto wanaohitaji mahitaji muhimu kama sukari, maziwa, nini. Sasa tunasema hivi, serikali haina nia nzuri na sisi.
Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Haruna Masebu imeonyesha kuwa petroli imeshuka kwa shilingi 22 na senti 86 kwa lita, ambayo ni sawa na asilimia 1.12, na dizeli imepanda kwa shilingi 51 na senti 23 kwa lita, ambayo ni sawa na asilimia 2.58, huku mafuta ya taa yakipanda kwa shilingi 46 na senti 45 kwa lita. Hii ni sawa na asilimia 2.35.